Ni kushukuru sana popote pale ambako upo na unanifuatilia moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novate, karibu sana, ikiwa ni siku nyingine njema ya furaha na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tuko pamoja, tunafuatiliana moja kwa moja. Kuna ambao mmekuwa mkitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali, ni vyema zaidi tukawashukuru kwa kile ambacho mmekuwa mkikionyesha kama sehemu ya sapoti, lakini pia kuzifahamu taarifa. Mimi niko tayari kukujuza taarifa, lakini pia kukufahamisha kuhusiana na masuala mbalimbali yanaendelea kuhusiana na ligi yetu ya Tanzania VPL, lakini pia wachezaji wetu na hali nzima ya ligi. Naamini utakuwa umesikia mambo mengi sana kuhusiana na Chama kwenda Yanga, lakini pia kuhusiana na Mukoko Tonombe kwenda Simba. Haya yote ni mambo ambayo naamini utakuwa umeyasikia kupitia mitandao mbalimbali, umeona, umesoma kupitia majarida na maeneo mengine tofauti tofauti. Sasa nikujuze kuhusiana na jambo moja kubwa na zuri. Meneja wa kikosi cha Young Africans Hafidh Saleh amesema kuwa Young Africans haihusiki kwa namna yoyote na makosa ya mwamuzi wa mchezo wa dabi Dar es Salaam dabi Yanga dhidi ya Simba Abdallah Mwinyimkuu, huku akiamini makosa hayo yalifanyika kutokana na mapungufu ya kibinadamu. Yako baadhi ya makosa ambayo yalitokea kwenye mchezo wa dabi Dar es Salaam dabi kunako mchezo wa ulichezwa kunako uwanja Benjamin Mkapa, ukifanyika moja kati ya mchezo bora, dabi bora ambayo ilichezwa licha ya mapungufu kadhaa yaliyotokea kwa mwamuzi, ikiwa ni pamoja na ile penalty waliopewa Young Africans kwa maana iliyotolewa kwao kama adhabu, lakini ilikuwa ni nje kwa mujibu wa baadhi ya wachambuzi, lakini pia mengine mbalimbali yaliyotokea ikiwemo fouls hapa na pale. Licha ya kwamba alionekana kushindwa kumudu mchezo, lakini Young Africans wenyewe kupitia kwa meneja wa kikosi hicho Hafidh Saleh ameamua kusema kwamba Young Africans haihusiki kwa lolote kwenye yote ambayo yaliweza kutokea katika mchezo huo, kwa maana ya makosa ambayo mwamuzi Abdallah Mwinyimkuu, ambaye tunasubiri pia kuweza kuona hatua kadhaa zikiendelea kushughulikiwa. Mara baada ya mchezo huo ulioisha kwa sare ya bao 1-1, viongozi wa mashabiki mbalimbali wa Simba wamekuwa wakitupia tuhuma na kumtupia tuhuma mwamuzi Mwinyimkuu kwa kushindwa kutafasiri vizuri kwa ufasaha sheria 17 za soka, lakini huku pia akiishia kuamuru penalti iliyowapa faida Young Africans licha ya tukio hilo kuondokana kuwa ni utata mkubwa sana kwa sababu ya kile ambacho kilitokea, na ilionekana ni kama Joash Onyango Chang alimchezea nje ya 18 faulu ile, lakini mwamuzi Mwinyimkuu akaita katikati mwa mstatili ule kwenye box na ikamuriwa kuwa tuta ambalo walifanikiwa kuiweka kambani. Mwisho wa siku anaibuka na kuongoza matokeo mpaka ilipofika dakika 86 ambako Joash Onyango Chang alisababisha foul, ndiye alienda kuchomoa goli hilo kwa kichwa. Lakini Simba mara zote wamezoea kulalamika, nadhani kuna daraja wamejiwekea, wanajiamini wasio timu ya kufungwa au hata kutoa sare, na ndio maana utaona sio tu kwenye mchezo wa Jumamosi Simba walalamika walifungwa dhidi ya Tanzania Prisons dhidi ya Ruvu Shooting. Haya ni maneno anayozungumza meneja wa kikosi cha Young Africans. Kwangu mimi sioni kama kulikuwa na tatizo lolote kwa mwamuzi zaidi ya ukweli kuwa kuna wakati maamuzi kama binadamu anaweza kufanya makosa ya kibinadamu, na ndicho ambacho kilitokea. Ndio sidhani kama kulikuwa na ulazima wa kumlalamikia mwamuzi au wachezaji. Yote kwa yote, hayo ndio ambayo aliyazungumza meneja wa kikosi cha Young Africans Hafidh Saleh wakati akiweka bayana kuhusiana na hali halisi ya kile ambacho kinaendelea kwa kiasi kikubwa kwa sasa hivi, na mjadala mkubwa ambao umechukua nafasi kuanzia mchezo wa dabi ulipomalizika na wakati ukiendelea na hata mpaka hivi sasa. Ukiwauliza ama ukimgusa shabiki wa Simba atakueleza kuhusiana na matukio kadhaa yaliyotokea kwenye dabi hiyo, licha ya kwamba wenyewe wanasema tayari wameshakwisha kusahau na wanaganga ya jaa. Kwa kweli nimeshangazwa sana kuona kiongozi mmoja mkubwa tu wa kikosi hicho akiwashutumu baadhi ya wachezaji wao akiwemo Chama Clatous kuwa walicheza chini ya kiwango eti kwa kuwa wanahusishwa kujiunga na Yanga. Hiyo sio jambo sahihi. Bado meneja anaendelea kufafanua na kuweka bayana kuhusiana na tuhuma mbalimbali, na ndio maana awali mwanzo kabisa wakati naanza taarifa hii nilianza kwa staili hiyo ya kukujuza kwamba yanayoendelea ni yapi, lakini ambayo pia yanazungumzwa katika mitandao mbalimbali ni yapi. Nadhani sasa tumeanza kuwa pamoja kuelewana na kujua kwa nini nilianza vile kwa kuanza kukujuza kuhusiana na usajili wa dirisha dogo ambalo linafunguliwa Disemba 15 na anahusishwa Tonombe Mukoko kwenda Simba, lakini Chama Clatous anahusishwa kwenda Young Africans.
Na Manara akidiriki kusema kwamba hakuna mchezaji ambaye walishawahi kumuhitaji alafu akamkosa. Hilo ndo jambo ambalo wao kama Simba wanajiamini. Walimuhitaji Bernard Morrison BM wakampata, akamtaka Ajibu akampata, akamtaka Gadiel Michael akampata, wakamtaka Beno Kakolanya akampata. Kila mchezaji walimtaka kutoka Yanga walifanikiwa kuweza kumpata. Hiyo ndo kauli yao ambayo wameisimamia, na amezungumza pia Haji na kueleza wazi kwamba ni moja ya vitu ambavyo kwake anajivunia na kama club pia wanajivunia, kwa sababu kila ambacho walikitaka wao walitimiza na kuweza kufanya wajibu wao kama sehemu ya club. Yanga iko nafasi ya pili ikiwa na alama 24 points 24. Simba iko nafasi ya tatu ikiwa na alama 20, zote zimecheza mechi 10. Hii ikionyesha ni tofauti ya alama 4 baada yake yeye na Yanga, lakini ikiwa ni tofauti ya alama 5 dhidi yake na kinara anayeongoza katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, zungumzia Lambalamba Chamazi Azam Football Club ambao wao ndio vinara ikiwa na alama 25. Simba wana alama 20, wapoteza michezo miwili, nadhani wametoa sare michezo takriban mitatu hivi. Wametoa sare michezo miwili, ilikuwa ni michezo miwili ule wa Mtibwa Yanga, lakini pia michezo iliyofungwa ni ule wa Ruvu Shooting pamoja na JKT, ilikuwa ni Prison pamoja na Ruvu Shooting. Yes, Ruvu Shooting pamoja na Tanzania Prison. Kumbukumbu zangu hapo zimekaa sawa. Kwa hiyo tuko vizuri na naamini unazipokea taarifa hizi popote pale ambako upo. Unadhani kucheza chini ya kiwango kwa Clatous Chama Mwamba Lusaka katika mchezo ule ni hali ya mchezo ama ni kama haya yanayozungumzwa mitandaoni kwamba alishindwa kuperform kwa sababu upande wa pili, yani upande wa Young Africans wanamuhitaji? Haya ni maneno ambayo aliyazungumza Hans Poppe Zakaria ambako alizungumza mara baada ya mchezo, lakini mwisho wa siku ni kama maneno yaliyotafasiriwa kwamba huenda ndani yake yakawa na ukweli ama la, inahusishwa na hili sakata linaloendelea hivi sasa. Na nilimsikia Hersi Said wakati akieleza kwamba hata mchezaji endapo atamhitaji Chama, kama kocha atakuwa na uhitaji nao, wanawahakikishia mashabiki zao na wanachama kwamba hawatoweza kumkosa. Hii ikiwa ni kauli ya kishujaa ambayo alitoa Hersi Said kwa kueleza kwamba ni uwezekano wa kumpata upo, lakini Chama mwenyewe anaeleza wazi kwamba kama itashindikana yeye kufikia makubaliano na Simba, basi hafikirii kucheza kwenye klabu nyingine iwayo yote hapa nchini Tanzania. Haya ni maneno aliyozungumza. Sasa sijui kauli ya fedha itazungumza zaidi ama maneno na mapenzi yatazungumza zaidi. Chama alikuwa ni the MVP wa ligi yetu ya Tanzania msimu uliopita, lakini pia alikuwa ni kiungo bora wa msimu uliopita. Utashuhudia ubora wake hata msimu huu pia, tayari ameshakwisha kuwa na asisti 5 huku akiweka mabao mawili kambani. Kwa hiyo utaona kwa kiasi gani kwenye michezo 10 amehusika yeye peke yake na mabao 7, ambako kwa kiasi kikubwa utaona ni consistency nzuri kwa mchezaji na inampa pia credit kwa maana ya kusogea mbele zaidi na kuwapa imani waajiri wake kwa maana ya Simba kuona namna gani ya kuweza kufanya naye negotiation. Lakini taarifa za awali ambazo ninazo ni kwamba Chama alimalizana na Simba kwa kuongeza mkataba tarehe 5 Novemba kwa kuongeza miaka miwili kwa kandarasi ya milioni 400 na mshahara wa milioni 16. Karibu tena wakati mwingine, hakikisha kwamba una subscribe. Mimi naitwa Kevin Novati.